Tifa Media.
Everywhere.
Wastaafu ni moja kati ya kada muhimu nchini iliyotoa mchango mkubwa katika ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo hayo ni katika nyanja ya uchumi, siasa, jamii, mazingira na utamaduni. Jamii yetu ya Kitanzania hupendelea kuita wazee. Hii ni kutokana na umri wao. Historia Tanzania TV inawaletea kipindi kitakachozungumza na wastaafu au wazee hawa baada ya kulitumikia taifa letu la Tanzania na kujua safari ya maisha yao katika kulitumikia taifa hili na sasa wako wapi na wanafanya nini. Historia Tanzania TV katika kipindi chake cha kwanza cha leo kitawaletea hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiongea na wazee wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City Mei 7 mwaka 2021.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya pekee sana nawashukuru wazee wangu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kimsingi mnawakilisha wazee wa nchi nzima. Kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye mkutano huu, hii inaonyesha kuwa mnaiunga mkono serikali yenu. Asanteni sana wazee wangu. Binafsi nataka niwashukuru sana wazee wangu kwa jinsi ambavyo mmeniunga mkono wakati wote tangu nikiwa makamu wa rais na sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa maana hiyo naomba tusimame dakika moja tumuombee, halafu tutaendelea na shughuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Amin. Nawashukuru sana. Leo hii wazee wangu niwaombe radhi kwamba pahali hapa tulipo mtindo wa maisha umebadilika. Tumekuja na vikava midomo, viziba midomo, nyinyi pamoja na sisi. Na hii ni kwa sababu kwamba wazee ndilo kundi ambalo liko kwenye hatari sana kuambukizwa maradhi haya tuliyonayo. Na mkusanyiko huu ulioko hapa ni mkubwa. Kwa hiyo ili tuwakinge wazee wetu, tumeamua leo tuvae barakoa, kwa sababu mkusanyiko huu ni mkubwa na tumeshindwa kuwaweka mbalimbali, mmekaa pamoja. Tulidhani kwamba kuvaa barakoa kutatusaidia kuwakinga wazee wetu msipatwe na maambukizi, kwa sababu huwezi kujua nani anayo, huwezi kujua nani hana. Sisi watoto wenu tunazunguka sana huko manchi mengine, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ni vyema kujikinga sisi pamoja na nyie. Naomba mtuwie radhi sana leo wazee wetu kwamba ule uhuru wa kuvuta hewa mliouzoea kidogo leo umebanika kidogo, lakini ni kwa nia njema tu. Waheshimiwa wazee wetu pamoja na Watanzania mnaonisikiliza, kama mlivyomsikia Waziri wa Afya kwamba nchi yetu ina wazee takriban 2,500,600 kwa sasa. Hii ina maana kuwa wazee ni kundi muhimu sana katika nchi yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, kila mtu mwenye kujaliwa kupewa umri na Mwenyezi Mungu inafikia wakati anakuwa mzee, uwe unapenda au hupendi. Na katika hilo kikawaida uzee wanasema unaanzia miaka 60. Kama hivyo ndivyo, basi nami ni mzee pia. Ila kuna wazee walionizidi, na kwa sababu kuna wazee walionizidi watakuwa wamenizidi pia busara na maarifa, na sina budi niseme wazee shikamoni. Ni kwa kuzingatia hilo nimeona ni vyema hapa leo mwanzoni kabisa mwa uongozi wangu Nije nikutane na nyie wazee, na hii ni kwa sababu uzee ni dawa. Wazee wameona mengi na wana uzoefu mkubwa. Hivyo basi ni imani yetu, mimi na serikali yangu, na ndio maana niko na makamu wa rais, waziri mkuu, waziri mwenye sekta, makatibu wakuu wote wako hapa. Tumeona tuje tuwasikilize, tuchote maarifa kutoka kwenu, tusikilize mnatuambia nini, ili tuwafanyie kazi sisi pamoja nanyi wazee, twende pamoja katika kujenga taifa letu. Na kabla sijaendelea zaidi, ningependa pia kueleza kuwa au kwa nini nimeamua kuongea na wazee kupitia ninyi wazee wa Dar es Salaam. Kwanza, Dar es Salaam ni mkoa ambao umekusanya watu wote kutoka pembe zote za Tanzania. Kwa hivyo ukiongea na Dar es Salaam unaongea na nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili ni lile alilolisema, ni utamaduni. Toka tumepata uhuru, viongozi wetu wanakaa na kuongea na wazee wa Dar es Salaam. Lakini imesemwa hapa wakiwa na jambo. Mimi leo sina jambo, lakini nimeona nije niongee na wazee, niwasikilize, mnielekeze na niende nikayafanyie kazi. Lakini jengine ni kwamba miezi michache iliyopita nilikuwa mlezi wa chama wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimelea mkoa huu nadhani kwa miaka mingapi, mitatu minne hivi, na nashukuru ulezi wangu umelipa, kwa sababu uchaguzi uliopita mambo mlioyafanya sio ya kawaida. Nawashukuru sana sana wana Dar es Salaam. Waheshimiwa wazee wangu, baada ya kusema hayo sasa nigusie yale mambo ambayo Mheshimiwa mwenyekiti wa wazee kwa niaba ya wazee ameyawasilisha kwetu. Mengi waziri wa afya na sekta zote za wananchi alishayasema, lakini nami nataka niweke msisitizo katika yale ambayo yamesemwa. Kwanza nisifie risala yenu, ilikuwa ni risala nzuri sana, risala ambayo imeandikwa na imejipanga kwa mtiririko mzuri sana. Lakini nitumie fursa hii sasa kuwashukuru sana wazee wangu kwa salamu zenu za pongezi kufuatia kupewa dhamana hii ya kuliongoza taifa letu na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nasema asanteni sana. Lakini mbali na pongezi, kwenye risala yenu mmeeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili na kuwasilisha maombi mbalimbali. Kwanza ni kuhusu tiba kwa wazee. Nami nataka kusema pamoja na hatua ambazo waziri wa afya amezieleza, nataka niseme kwamba tiba ni haki yenu ya msingi. Ni haki yenu ya msingi katika daraja lolote lile utakalokuwa unaugua, kama ni vituo vya afya, zahanati, hata hospitali za taifa. Tiba ni haki yako mzee ya msingi. Sasa katika marekebisho ya sera tunayokwenda kuyafanya, haya nayo tutayatupia macho. Shida zile ambazo mmezieleza mnazipata na ombi lenu lile la kutanua wigo wa matibabu, nataka niwaahidi tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini niseme kwamba si mara ya kwanza kulisikia hili hapa. Tukizunguka kwenye mikoa huko, wazee pia wanalalamikia haya haya, na wanasema ukisikia mtu mzima analia, lipo jambo. Kwa hiyo jambo lazima lifanyiwe kazi liondoke.
Swali jingine ambalo mmelizungumza ni kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa swala hili la tiba ya wazee na huduma za afya kwa ujumla nchini. Lakini niseme kwamba mbali ya sera na baada ya sera tunakwenda kutunga sheria, lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuagiza pia kufanyia kazi swala la afya ya wazee. Kwa hiyo vovote vile sina upendo wa kulikimbia kushughulikia suala za tiba ya wazee. Sasa nimhimize waziri wangu wa afya, ametoa ahadi nzuri hapa, lakini nataka akaisimamie leo na sio kesho. Lakini niseme pia kwamba kama mnavyojua dunia iko kwenye janga la korona, na waathirika wakubwa wa ugonjwa huu kama nilivyosema mwanzo ni watu wenye umri mkubwa au wazee. Na kwa kutambua hilo, niwape taarifa wazee wangu kwamba kamati niliyoiunda ya kushughulikia janga hili wamekwenda vizuri na kazi yao na karibu wataleta ripoti kwangu. Lakini nataka niwaahidi yale yote ambayo yanawafanya wazee wawe kundi hatari kwenye maradhi haya tutakwenda kuyashughulikia ili tuwakinge wazee wetu, lakini pia tuwafundishe mbinu za kujikinga wenyewe dhidi ya maradhi haya. Changamoto nyingine ni suala la sheria inayowahusu wazee, limesemwa vizuri hapa, lakini sheria huanza na sera. Kama alivyosema waziri, tunakwenda kuanza na kupitia sera. Baada ya hapo tutatunga sheria inayohusu wazee na yale mambo yote yanayowahusu wazee tutayaweka vizuri. Tutayaweka vizuri kwa sababu kama alivyosema waziri, nasi ni wazee wa kesho. Mimi tayari nimeshaingia uzee na kuja kuwaunga huko. Nisipoweka mambo vizuri nije niyakute, sitakuwa na wakumlilia kwamba nafasi nimeitupa mwenyewe. Kulikuwa kuna hadithi lakini sijui kama ni ya kweli. Wanasema kuna waziri mmoja wa mambo ya ndani Ghana zamani, lakini alichukua kiasi kikubwa cha pesa ya budget akaenda akatengeneza akakarabati jela. Sasa bunge likamuuliza kwa nini umefanya hiyo kazi? Akasema trend inaonesha nikitoka hapa ni kule. Kwa hiyo nimetengeneza kabisa nikiingia nikute mazingira yako mazuri. Kwa hiyo na mimi kwa vyovyote vile itabidi nirekebishe shughuli za wazee ili nikija huko nami nikute mambo yako vizuri.
Tifu Media.
Everywhere.